Asante, lakini zamani sana kama mnakumbuka, zamani kidogo niliwahi kufundisha jambo ya kwamba lengo kubwa la serikali ya Israeli, lengo kubwa la serikali ya Israeli ni kuhakikisha kwamba inaua Waarabu, sana sana wale wa Palestina, ni kuua Waarabu wote. Na lengo kubwa la Israeli ni kuhakikisha kwamba wale Waarabu wote wanakuwa wako chini ya Wazayuni ama chini ya Wayahudi. Tatizo kubwa ni kwamba Waisraeli ama Wazayuni au Wayahudi, japo fahamu tu kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Wayahudi na kuna tofauti kubwa kati ya Wayahudi na Wazayuni. Sio kubwa sana lakini kuna Wayahudi alafu kuna Wazayuni alafu kuna Waisraeli. Tunasema Waisraeli tunazungumzia raia kwa ujumla, mtu yoyote, maana pale Israeli wako watu mbalimbali kutoka Ukraine, kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Misri, wako Waisraeli Waarabu, wako watu mbalimbali. Tunapozungumzia Wayahudi tunazungumzia wale ambao wanafuata imani ya Kiyahudi, wale ambao wanafuata ile dini ya Kiyahudi. Tunapozungumzia Wazayuni, Wazayuni ndo wale ambao walioasisi, walioanzisha taifa la Kiyahudi, watu wenye nguvu kubwa duniani, watu wenye pesa kubwa duniani, mabilionea duniani, watu wanaomiliki teknolojia duniani, watu wanaomiliki vitu vingi duniani, ambao wao jumla na watu wengine ukichanganya 1% tu ya watu wote duniani, 1% tu ya watu duniani basi ndio wanaotawala hii dunia. Kuna 1% tu dunia wanaopanga mipango mingi ya hii dunia ni 1% tu. Hawa ndani yao asilimia kubwa wapo Wazayuni. Wazayuni ndio wanaotawala hii dunia mpaka sasa, ni Wazayuni. Bado tupo katika ulimwengu ambao bado uko chini ya Mzayuni, ambao kwa asilimia kubwa Wazayuni hawa ni Wayahudi katika imani, ni Wayahudi kwa wazazi wao, ni Wayahudi kwa baba zao, ni Wayahudi katika imani. Hawa ndio Wazayuni, na ndio hawa ukisikia mabilionea wengi duniani, mabilionea wengi duniani wengi huwa ni Wayahudi ama Wazayuni wengi duniani. Hata Elon Musk, Elon Musk huyu alilelewa, amekulia na kupikwa na kuiva na Wayahudi. Juzi alikuwa anahojiwa na Scott Ritter. Alikuwa anahojiwa na Scott Ritter akasema yeye kama yeye Elon Musk amelelewa na amekuwa katika mikono ya Wayahudi. Na pia vile vile ameenda kusoma kwenye shule za Wayahudi. Na mimi nimekuwa nikiwaambia kila kukicha mabilionea karibia wote ulimwenguni Wayahudi. Sasa usisahau ya kwamba Wayahudi ndio wanaotawala hii dunia mpaka sasa. Ukubali ukatae, tuko chini ya utawala wa mashetani wa Wayahudi ambao wamejificha nyuma ya kamera, hauwezi kuwaona, hauwezi kuwafahamu. Niliwaambia siku moja kwamba kampuni kubwa ya uwekezaji duniani, kampuni kubwa ya uwekezaji duniani kubwa ni kampuni ya Wayahudi inayoitwa Black Rocks. Black Rocks. Black Rocks ndo kampuni kubwa ya uwekezaji duniani. Hawa wananunuaga mpaka mataifa. Hawa ndio huwa wanaanzishaga mpaka vita. Hawa, na hivi vita niliwaambia, mkumbuke pia, niliwaambia kwamba hivi vita vina faida. Vita vina faida kubwa sana na vita vina hasara kubwa sana. Niliwaambia siku moja makampuni yanayojihusisha na kuuza madawa yanafaidika mno na vita, wanapiga hela mno na vita. Makampuni yanayojihusisha na utengenezaji wa silaha yanafaidika mno na vita, wanapiga hela mno na vita. Makampuni yanayojihusisha na mambo ya chakula duniani wanapiga mno hela na vita, wanapiga sana faida kupitia vita. Makampuni ya shirika la binadamu, makampuni ya afya wanapiga sana hela. Makampuni sijui ya yani vita vina faida nyingi sana na vita vina hasara nyingi sana. Lakini pia katika vita ziko ajenda zingine ambazo wewe huzifahamu. Ziko ajenda zingine nyingi tu ambazo wewe huzifahamu. Moja ajenda kubwa katika vita, moja ajenda kubwa katika vita ni pamoja na kupunguza idadi ya watu duniani. Moja ya ajenda kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Na moja ajenda kubwa ya serikali ya Israeli Ni kuhakikisha wanawapunguza Wapalestina kadri inavyowezekanavyo na kuwatengenezea hofu ili Wapalestina wengi waondoke, waachane na nchi yao ya asili, waende huko uhamishoni, huko si Ulaya, si Sweden, si Denmark. Lengo la Myahudi anataka aabudiwe. Lengo la Myahudi anataka aabudiwe. Kwa hiyo vita vina mambo mengi. Sio tu kama umekaa hapo unashabikia ushindi, oh sijui nani Ishmael, wale wakina Ishmael Haniyeh, wale wakina Ishmael Haniyeh wanaifahamu siri. Wakina Ishmael Haniyeh wanaifahamu siri iliyojificha. Ndio maana walijitoa kafara kupambana. Lakini pia je, wamejitoa kafara kupambana wakati mataifa mengine ya Waarabu yapo kimya? Usaliti ni mkubwa sana Mashariki ya Kati, nimeshazungumza mimi, usaliti ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Kwa sababu kumbuka, mwisho siku ni kwamba hawa wakina Yahya hawa sina wale ambao wameuawa, japo taarifa zinasema kwamba Yahya Sinwar alikuwa anaishi maisha ya kujificha, yani maisha ya kujificha, yani alikuwa yeye sehemu ambapo amejificha, sehemu ambapo kuna kila kitu, na wamekuta maburungutu ya pesa, maburungutu ya pesa, maburungutu ya dola. Wamekuta hiyo sehemu aliyojificha kuna full kiyoyozi, yani maisha mazuri, yani ni muru wa mustarehe. Yani sehemu ambayo alikuwa amejificha Yahya Sinwar, yani kama sehemu ambayo ni nzuri. Yani alikuwa anaishi kama vile yuko peponi Sinwar. Amejificha sehemu safi, lakini alivyogundua kwamba wanamkaribia, alivyogundua kwamba tayari wale Wanyankela tayari wahuni wameanza kumkaribia, wanataka kumuua, ndo akachomoka ili aweze kukimbia katika eneo lile. Huyo ni Sinwar. Akachomoka aweze kukimbia katika eneo lile, mwisho wa siku akamwahi, wakampiga na makombora hapo na mabomu, akafia hapo hapo, akatoboa mpaka ubongo. Amekufa kifo kibaya sana Sinwar. Amekufa kifo kibaya sana Sinwar. Lakini Sinwar anabaki kuwa mkombozi tu, anabaki kuwa mkombozi, anabaki kuwa mpiganaji, anabaki kuwa mpiganaji. Ndio maana Bonaparte Napoleon anakwambia kwamba anayefahamu mwisho wa kifo, anayefahamu mwisho wa kifo ni yule tu aliyefia vitani. Na kumbuka vile vile kwamba mwanajeshi kamili ni yule aliyefia vitani, huyo ndio mwanajeshi kamili. Na anayefahamu mwisho wa vita ni mwanajeshi aliyekufa. Anayefahamu mwisho wa maisha ni yule mtu aliyekufa. Anayefahamu mwisho wa vita ni mwanajeshi aliyekufa. Wewe ambao bado uko hai unapambana, wewe bado ufahamu mwisho wa vita. Na mwanajeshi kamili hufia vitani. Na unapoamua kupigania haki yako, kifo ni halali yako. Unapoamua kupigania haki yako, kifo ni halali yako. Kwa hiyo wakina Sinwar hawa, wakina Hassan Nasrallah, wakina Ismail Haniyeh, wakina Mohamed Diab Deif hawa na viongozi wengine wote wanaufahamu kweli, ndio maana wameamua kusimama kupambana mpaka kufa. Ndio maana katika Uislamu wanasema kwamba wale wote ambao wamekufa wakiwa wanapigania pale Palestina wamekufa wakiwa shahidi. Hiyo ni katika imani. Waliokufa wakiwa wanapigania Palestina wamekufa wakiwa shahidi katika imani yao kwamba hawa ni moja kwa moja peponi, ndivyo wanavyoamini. Lakini wapo umesikia taarifa pia kwamba viongozi wote ambao walikuwa wamependekezwa kuchukua nafasi ya Ismail Haniyeh, ndo alichukua Yahya, alichukua Sinwar nafasi ya Ismail Haniyeh, na yeye pia ameuawa kwa sababu alikuwa anatafutwa kwa kipindi kirefu. Ismail Haniyeh alikuwa Yahya Sinwar alikuwa anatafutwa kwa kipindi kirefu kauawa. Ismail Haniyeh alikuwa anatafutwa kwa kipindi kirefu kauawa. Mohamed Deif yuko bado hai, na viongozi wengine wote ambao walikuwa viongozi waandamizi wameshauawa. Na sasa hivi taarifa ni kwamba bado Hamas wanatafuta mrithi wa Yahya Sinwar. Wako viongozi wamegoma kuchukua nafasi ya Yahya Sinwar kwa sababu viongozi wote ambao walichukua nafasi ya Ismail Haniyeh ameuawa. Alichukua nafasi ya nani wanaitwa nani ule Saidi Hassan Nasrallah ameuawa. Alichukua nafasi ya mwingine tena ya viongozi wa Hezbollah pia wameuawa. Kwa ile viongozi, kila kiongozi aliyechaguliwa kukaimu nafasi, kila kiongozi aliyechaguliwa kukaimu nafasi, wote wameuawa Mashariki ya Kati. Lakini wote hawa ni makamanda, wote hawa ni mashahidi, wote hawa ni wakombozi, wote hawa ni watu ambao watabaki tu kwenye kumbukumbu kwa kipindi kirefu sana. Watabaki kwenye kumbukumbu kwa kama ni watu ambao walisimama kupigania jamii yao, walisimama kupigania taifa lao, walisimama kupigania unyanyasaji na utapeli na unyonyaji basi unaofanywa na watu wa magharibi pale Mashariki ya Kati. Lakini pia vile usahau kwamba pia Benjamin Netanyahu Ni kiongozi ambaye hivi ninavyozungumza, kama kweli dunia ingekuwa inafuata haki, basi alipaswa kuwa yuko jela. Alipaswa kuwa yuko jela. Kama kweli dunia ingekuwa inafuata haki, alipaswa kuwa yuko jela hivi ninavyozungumza. Huyo ni Benjamin Netanyahu. Lakini wako watu wanamuona Netanyahu kama ni mfalme, kama ni mkombozi. Na imefika hatua wako watu mpaka wanamuita Netanyahu ni mungu wao. Kwa sababu tu anaua maadui zao. Yaani Netanyahu anaua Waarabu, anaua watu kwa ujumla. Wako watu wanafurahia kutokana na kuua Waarabu ama kuua Palestina ama kuua viongozi wa Hezbollah ama viongozi wa Hamas. Wako watu wanafurahia mpaka inafika hatua wanamfananisha Netanyahu kama ni mungu wao, kama ni mungu wao. Na imefika hatua kwamba wanasema kwamba Netanyahu inabidi ajengewe sanamu. Inabidi ajengewe sanamu Netanyahu kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa. Wako watu wanafurahia vifo au wanafurahia kufa kwa watu wengine. Ndio maana sisi tunakwambia kwamba tupo sisi kama tupo, na yani tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako ni amani, amani kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake. Nyuma yangu mimi hili ni shamba la migomba. Nimeonyesha kuna shamba la mananasi, lakini nyuma yangu mimi ni shamba basi la migomba hili, lakini pia shamba la miogo, na pia ni shamba pia la mazao mengine. Lakini tumekuja kijijini kwa ajili ya kufanyaje, ili kuendeleza kile ambacho walikiacha wazee. Tunakaa mjini, tunasahau kijijini. Unapokaa mjini, rudi pia nyumbani kwenu kijijini, uweze kubadilisha frequency. Nenda kwa nyumbani kwenu ukabadilishe frequency, ili basi ujihusishe na kilimo. Sababu kilimo ni uti wa mgongo. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Basi na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nakwambia kwamba acha manyang'au waendelee kumaliza.